Kwingineko, shirika la Msalaba Mwekundu limetoa boti nne ambazo zitatumika kusambaza misaada kwa waathiriwa wa mafuriko eneo la Tanadelta, kaunti ya Tana River. Boti hizo zimeanza kusambaza misaada katika maeneo ambayo hayawezi kufikika na magari baada ya barabara za maeneo hayo kuharibiwa na mafuriko. Kufikia sasa zaidi ya familia 1000 zimenufaika.
Tuko katikati sasa, ulongo mbaya.
This is River Tana.
Eh?
Manake sisi tuko kazi hapo sasa.
So hii yangu ni adha, hii yangu.
Niko na total household za kama watu 800 ama 1500, wote wamekuwa displaced, hawana mahali pa kukaa. Hata chakula imekuwa ni shida, hatuna njia yoyote ambayo tunaweza kutoka tukaende tukapate msaada wa madawa ama msaada wa chakula. Lakini tunashukuru hivi leo hii shirika la Msalaba Mwekundu wametutembelea na tumesaidika. A total of 280 households wamepata nyumba za kuishi saa hii.
Maji yalikuwa ni mengi, sehemu nyingi zimekatika katika mabarabara na sehemu za kufikia mahali kwa mji mwingine imekuwa ni vigumu kwetu.
Watu wanatakana wapatiwe usaidizi ya madawa na pia ingewezekana chakula pia, watu wako na njaa, kwa sababu kwa mashamba mingi tulikuwa tuko nayo imeenda na maji, imesombwa na maji.
Kuku, mbuzi yote imeenda, nyumbani yote imeenda. Hatuna maisha sisi, hatuna mang'ala ingine ya kurudi sisi.
Katika watu walioathirika, mahitaji yao zaidi ni vyandarua, magodoro, blanketi, neti za mbu. Wanahitaji vyakula, wanahitaji matibabu. Kama Kenya Redcross tumeweza kupeana non-food items, misaada ambayo si ya chakula kwa familia 1600 na tumeweza kupeana chakula kwa familia 3000.
Naam, na wakati huo huo waathiriwa wa mafuriko katika mtaa wa Mukuru hapa jijini Nairobi wamepokea msaada wa magodoro na mablanketi. Waliolengwa.